Kaa vizuri mbele za Mungu, yote ni vanity. A nice song, but I love this one more. I tell you. Inakuja kwako na very short while. Wimbo unakwenda kwa jina la Wewe ni Mungu. Anasema mambo mazito mazito. Daddy Owen.
Yeah.
Karibu sana kwenye kipindi hii ni Radio Jambo, bustani la Massawe Japanni. Nafurahi kwamba tuko pamoja. Iwapo ndio unawasha radio sasa hivi, nasema asante sana. A very good morning to you, ikiwa imetimu sasa saa 4 na dakika 11. My name is Massawe Japani. Wow, Daddy Owen.
Papa Fololo.
I tell you. Karibu sana kwenye kipindi.
Asante, asante, nashukuru sana.
Hey, yote ni vanity.
Nashukuru sana. Oh, vanity. Oh, bila Yesu ni vanity.
Karibu sana Daddy Owen.
Asante, asante.
Hivi majuzi umekuwa katika mitandao ya kijamii sana. Kwanza nianze na kuuliza tu, umenyamaza sana kimuziki. It's been a while kutoka utoe hit song.
Yeah.
What's happening?
For me, music, see, I don't do music kutafuta hit song.
Okay.
I do music to inspire people.
Okay.
So others become hit, others don't become hit. But at the end of the day is, am I doing my work? I'm doing my work.
Okay.
That's the most important thing. So I enjoy doing music.
Okay.
Napenda sana kuwa msanii, napenda sana kuimba, napenda sana kutangaza injili. Na definition of a hit song is si ni media inaamua na mafans. Si wewe mwenyewe. When you go to the studio, wewe unafanya tu muziki.
Unafanya song ikiwa hit sawa, lakini it's been a while kutoka umotivate na kuinspire.
Man. Sawa, isipokuwa
What's happening? Mara ya mwisho umetunga wimbo ni mwaka gani?
muziki mi hutunga daily, hata sasa niko studio.
Okay. Really, eh?
Yeah, hata sasa niko studio.
Lakini huja release anything karibuni?
Inakuja.
Tusubiri.
Yeah.
Okay.
Yes.
Wow. Yaani kwa kifupi tu kwa msikilizaji anayekusikiliza sasa hivi, pengine ungeweza kutuelezea safari yako ya muziki imekuwa vipi and what else are you also doing on the side?
Okay, safari yangu ya muziki imekuwa sasa ni miaka 18. Nilianza 2002, nimekaa kwenye injili miaka 18.
Wow. Wow.
Na miaka 18, all I can say when I look back, I say God is Ebenezer. Nime enjoy sana. For me, I sit down, look back and I say I am living my dream. I am living my dream. One day nilikuwa kijana mdogo niki imagine that one day nakuwa mwanamuziki ambapo Kenya mzima inanijua, na ukweli ilifanyika na kweli bado inafanyika kabisa.
Okay. Okay. 18 years in the industry na hujawahi pata majaribu ya kutaka kubadilisha muziki?
Yeah.
Maanake unajua siku hizi the trend, eh?
Yeah.
In fact karibia wasanii wa kiume wengi wamebadili kutoka gospel wameingia kwa secular.
Secular. Yeah.
Ushapata majaribu pengine?
Siwezi pata majaribu kwa maana kwangu music comes, okay, for me ministry comes first, music comes second.
Okay.
So I must know music first. I must know ministry first, so that music is just a vehicle to carry the message that is in the ministry.
Okay.
Yes.
Wow.
Yeah.
How are you holding up?
I'm fine. I have no option. Do you have an option? I have to be okay. I'm fine.
Miaka mingapi kwa ndoa?
Miaka 4.
Miaka 4.
And April this year ingekuwa ni miaka 5 April this year.
Ingekuwa miaka 5 pamoja. Ilikuwaje?
Aje kivipi?
Unajua we ni kielelezo Daddy Owen, eh? Wengi wanakufuatilia kwa ukaribu, wengi wanakushabikia, umenielewa, eh? Na kitu kama hiki ambacho kimefanyika hivi majuzi kwamba kumekuwa na fununu kwamba umetengana na mke wako, kila mtu anauliza imekuwaje, na story ni nyingi katika mitandao ya kijamii, kila mtu anakuja na story yake. Ndio nikasema itakuwa ni bora zaidi nikikuleta ndani ya studio ili uweze kujieleza na kuweka kila kitu wazi kwa mashabiki wako na wale wanaokufuatilia kwa karibu, eh? Ilikuwaje?
Number one, pale watu wengi hawawezi understand, if you come from a background of being married ama coming from a background of having kids, you know the life, your life is not your life anymore. Your life now ina involve watu wengi sana. So anything you do, ama anything you say, ama your actions have repercussions. And that's the most cautious thing that mzazi kama mimi nafaa kushughulika na kujua. Sometimes things happen, but you need to be very careful on offspring. Wale watoto umeleta kwa hii dunia lazima wachunge. Lazima wachunge.
Mara mwisho umeona watoto wako ni lini?
Watu wangu ni watu wangu. Hiyo siwezi discuss.
Okay.
Yeah.
Okay.
Because I have to protect my daughter.
Lakini hakuna vikwazo kwamba huwezi kuona watoto, unaweza kuona watoto sasa hivi, eh? Licha kwamba mmeweza kutengana.
What I can say is, let me start the journey when I've been going through stuff mentally. My depression started a long time ago.
Okay.
And of course, oh sorry.
Kiswahili tafadhali.
Unajua Kiswahili by the way? Ah, twende Kiswahili.
Waluhya by the way wamejua Kiswahili for real. Ukweli, eh?
Najua Kiswahili by the way, si ati.
For real, most Luhyas speak very good Swahili.
Yeah.
Twende kazi.
Si ni hiyo kujifanya kujua Kiswahili aki.
Ehe. Ni kujifanya star.
Yes, sir. Ndio tuongee kwa Patanisho. Now.
Unasikia mashabiki wa Patanisho ni akina nani?
Number one.
I tell you.
Sasa kwangu kwa kweli ni mengi ambayo nimepitia. Lakini cha maana ni mwenye kujua mimi kama mzee wa jamii ama mimi kama msanii. Kwa maana cha kwanza ni nyumbani kwangu mimi ni nani? You understand? Mimi ni baba ya watoto. Mimi ni mme. Mimi ni kiongozi wa jamii yangu. So hiyo ni kitu cha kwanza nafaa kukumbuka. Na cha pili, kutokea pale nakumbuka kule nje watu wananiangalia vipi? Wananitazama kivipi? Wanaangalia kama nani? Kuna wengine wanaangalia kama star, wengine wanaangalia kama minister, wengine wanaangalia kama inspiration, na kuna wengine wanakuchukia tu. Unaelewa? So lazima ukae chini uangalie useme hizi vitu zote zinafanyika kwa maisha yangu, mimi mtu mmoja nina mizigo kiasi gani cha kubeba? Na nikishaamua kubeba nabeba gani na acha gani? Na lazima niangalie, nijiangalie, nijue kila kitu ambacho ninakufanya, hata post zangu mimi mwenyewe kwenye mitandao za jamii. Mimi huangalia sana. Kama sina kitu cha kusema, kama sina kitu cha kuposti, si post. Si lazima. So kwa kweli nimekuwa nikipitia mambo mengi kimawazo, kimafikira, na sikuwa najua haya mambo yote yatakuja siku moja kuniumiza kule mbeleni. Na kwa kweli kama mwanaume niliumia sana, lakini unajikaza. Wanasema mwanaume lazima ujikaze mwanaume. Sikujua kwamba hiyo si njia nzuri ya kufuata. But time nilitoka nje nikasema napitia hii na hii, nilisikia nimetoa mzigo, nimejitoa mzigo.
Kabla mambo yatoke hadharani, eh?
Mambo gani ya hadharani?
Kabla unajua unakwepa sana maswali. Una maneno mengi lakini uniambii lolote.
Kwa kweli kuna mambo siwezi yasema.
Naelewa hakika, eh?
Kwa maana wewe ni mzazi. Masawe, wewe ni mzazi.
Kweli.
Na ukiwa mzazi kuna mambo mengi si ufanya na tukumbuki watoto. Unaona mwishowe miaka 50 ambayo inakuja huko mbele, maybe hatutakuwa. Lakini hawa watoto ile foundation tutawachia, ile msingi tutawachia saa hii ndio itabaki nao.
Hakika.
Kitu moja nimekumbuka juzi, nimepeleka rafiki yangu alikuwa anataka kufanya campaign upande wa Kisii. So after campaign nikauliza mtu mmoja, mbona huyu jamaa ame campaign kama miaka tatu, election tatu, kura kama tatu, lakini zote akianguka. So mtu akakuja akaniambia, shida si huyu jamaa, shida ni wazazi wake chenye walifanyia watu kwa hii area. Unaelewa? So huu jamaa, unanielewa?
Ulipanda mbegu gani?
So huu jamaa anavuna
Wazazi wake walichopanda.
wazazi wake walichopanda.
Okay.
Kutokea pale nikakuwa na nikaangalia maisha kitofauti. Anything tunafanya kwa sasa, kama wewe ni mzazi, lazima ukumbuke ni msingi gani unawekea watoto wako. Ni msingi gani watoto wako watakuja. Kwa maana hawa watoto hawakuchagua kuja kwenye hii dunia. Hawa watoto hawakusema lazima nizaliwe kwenye hii jamii.
Hapo awali Daddy Owen, nikurudishe nyuma kidogo, umesema kwamba uliweza kupata depression, eh?
Yeah.
Ni kipindi gani hiki?
3 years ago ndio depression ilianza.
Okay.
Na of course mimi naambia kila mtu
Ndoa yako ikiwa ni mwaka mmoja, nini kilikuwa kinakupatia depression? Kazi yako ya usanii, maisha yako ya ndoa?
depression haitoki mbali. Ukiuliza mtu yote atakwambia mwenye cheko kwa depression. Depression haitoki mbali. Depression inatoka kwa environment yako. Pale unaishi, pale unakaa, mambo unafikiria, mambo
Nini kilikuwa kinachangia? Lakini unajua kuna lazima kitu kinachangia, kinasababisha unapata depression.
cha kwanza venye nilianza counseling ndio niliambiwa shida ya depression si kitu moja. Unapata ni pile up of so many things zimeshikana pamoja. Shida wanaume ni unashika hii unafanya hii unashika hii unafanya hii. But time ukuje urealize unapata it's already too late, kwa maana siku zishasonga na umeweka vitu mingi sana kwenye roho.
Nini ilikuwa inakukwaruza? Maanake hapa nje tunaona, I mean, Daddy Owen, eh? Once upon a time Ulikuwa ni ambassador, Airtel. Hela unazo, mke mzuri, watoto, mziki mzuri, unaitwa kwenye mashows. Ulikubali your past, maisha ulioishi. So what is this ambayo ilikuwa inakupatia depression?
Unajua at that time sikuwa najua niko na depression. Nimekuja kugundua na depression in 2020. Last year ndo nikakuja kugundua niko na depression.
Pengine imechangia kwa ndoa yako kuvunjika. Maybe you're not giving your wife time.
You see, for the past 3 years nimekuwa sawa. Sijakuwa na shida yote. Mimi nimekuwa sawa. Last year venye corona ilikuja, ndio hiyo kukaa nyumbani unaweza kujireflect upon, unaweza kugundua kuna vitu mingi unapitia. And then ukianza counseling, ndo counselor anakupeleka anakwambia hii ilifanyika kwa ajili ya hii. Kwa sababu wewe si professional. Wewe utaimagine vitu mingi. But ukienda kwa counselor anaanza kukwambia, ah, hii ilifanyika kwa ajili ya hii, hii ilifanyika kwa ajili ya hii. Hili ndio chanzo cha vitu mingi kufanyika kwenye maisha yako. Na eventually cha kwanza utakataa, utapinga. Kwa maana ni mwanaume unajua, ah, kitu kama hii ni affect nifikishe kwa hii to this level. So by the time nikuja kugundua vitu ambavyo zinaniongezea mawazo na mafikira, already ilikuwa too late. But kwangu nashukuru Mungu kwa maana sijui nini ingefanyika past that. Singeaijua. Lakini uzuri nilikubali counseling, nikakubali niko kwenye shida, nahitaji usaidizi, na venye nilianza usaidizi, usaidizi ukafungua mambo mengi. Na kwa haya mambo yote ilibidi nikuje nikuwe sober. Na counselor wangu akaniambia, the moment utakuwa sober, the moment utakuwa na akili ile unajua unasema uko na akili timamu kabisa, hapo ndo utaanza kuona vitu mingi kwa maisha yako.
Kwa hiyo miaka 3 unasema ulikuwa kwenye depression.
Yeah.
Were you removed from your family? Iliathiri familia yako vipi?
No, you see, at that time no one in my family even, I was normal.
Your nuclear family, yeah.
Kabisa, my core family, kila mtu, okay, hata wewe umesema mwenyewe, umesemaje? Ulikuwa unaona naishi maisha mazuri. Mwenyewe pia nilikuwa hapo. But sikuwa najua kuna vitu nilikuwa nafinyilia kwenye roho ndani na zinaniumiza. Lakini shida ilikuja ni at that time haingeni affect mentally because nilikuwa na suppress, nafinya. Najua, ah, hii ni ndogo, acha ikae huko, ndaitoa siku nyingine. But siku moja kuna indonga the volcano effect. Ikishalipuka ndio lazima ukuje uulize kwa nini ilipuka. Jipu limejaa uzaa. Unaelewa? Lazima ulifinye, toboa, ufinye, utoe kila kitu. Alafu unasema lazima utoe ile nyumba yenye iko ndani, uitoe. So at that moment ndio unakuja una realize, okay, hii uzaa imetoka wapi? Kwa nini? Ndio unaanza kurudi nyuma, unapiga step zako nyuma, una realize hii ilifanyika kwa ajili ya hii, hii ilifanyika kwa ajili ya hii, ilifanyika kwa ajili ya hii. But zote at the end of the day unakuja unagundua the most important thing you as a person unafaa kuwa nayo ni amani. Ukishakuwa na amani, utakuwa na make, that's why hata last year sikuwa nafanya interviews. Kwa sababu uko na amani. Ukishakuwa na amani, utakuwa unaongea from a point of wisdom. Si akili yako tu.
Daddy Owen ndani ya studio sasa hivi. Iwapo una swali kwake 22494, nambari yangu ya SMS 020 44 45 975. Bustani la Massawe Japanni, a very good morning to you. Ikiwa imesalia dakika 28 timu saa 5 asubuhi, Massawe Japanni nikiwa nawe nasema asante sana. Ili tu kwamba unawasha redio sasa hivi nikukumbusha na kupatia nafasi kubwa zaidi ya kuweza kujishindia hela, na ni paybill number. Paybill number ikiwa ni 5593439. Unakwenda katika simu yako M-Pesa, lipa na M-Pesa, paybill ikiwa ni 5593439, account name ikiwa ni Jambo, shilingi ni 100 peke yake. Nina watu wawili wa kupeana. Niko na pesa za kupeana kwa watu wawili, sina watu wa kupeana. Tupate kitu sawa, niko na hela ya kupeana kwa watu wawili. Kwa hivyo nina 100,000, kila mmoja anapata 50,000. M-Pesa, lipa na M-Pesa, paybill ikiwa ni 55 93 439. Kabla ya habari nitakuwa natangaza washindi wote wawili, lakini kwa sasa niko naye mgeni Daddy Owen, Papa Fololo, Uncle Montole, he is refusing to answer our questions.
Papa Fololo, Oncle Mutulele, Lino le Pepino, Mokoto Nangapo chasing away the evil spirit.
Ça va bien.
Ça va bien.
Haiko bien.
Iko bien?
Haiko bien.
Iko très bien. Iko très bien.
Haiko bien.
Très bien.
Anyway, Daddy Owen, Ni wazi kwamba kile kitu kiko katika mitandao ya kijamii kwamba umeweza kutengana na mke wako.
Yes.
Nikiangalia vidole vyako ni kwamba umeweza bado unavaa pete yako. Okay.
So ni wazi wapi?
Umesema kiatu kivui.
So ni wazi wapi?
Ah? Okay. Hakika mingi anasemwa kama nilivyosema hapo awali kwamba unafuatiliwa na watu wengi, unashabikiwa na watu wengi. Kwa hivyo watu wangependa kusikia kutoka kwako. Maanake you're the popular one in the marriage anyway. So sasa hivi eka kila kitu wazi, what's happening?
Niweke wazi ndio imfaidi nani?
Ni ukweli yale tunayosoma? Subiri kidogo. Je, ni kweli yale tunayoyasoma ni ukweli?
Okay, ndio imfaidi nani?
Come on, really, really, Daddy Owen?
No, kwa kweli wacha nikwambie kitu moja. Vile nimekwambia nikianza hii statement nikakwambia cha maana mimi lazima nikumbuke na watoto. Unaelewa? Cha maana lazima nikumbuke na watoto. Chochote ambacho kinafanyika kwa maisha yangu lazima nikumbuke na kuna mtu ako mahali anajua babangu ako mahali fulani. Umeelewa? Na siwezi chomoka tu nianze kusema vitu bila break. Kwa maana at the end of it all, kama ni kweli imefanyika kama haijafanyika, umesema vizuri, mimi ndio the famous one here. Si ndio? So kama mimi ndio the famous one here, mimi ndio niko position kusema kunaenda hivi ama kunaenda hivi. Yeah. So saa hii siwezi kuja hapa nianze kusema oh, mtu alifanya hivi, mtu cha maana kwa mind yangu mimi mwenyewe niko sawa. Nina amani. Yeah, nina amani. Maisha yanasonga vizuri, maisha yanasonga vizuri.
Umeweza kuona ushauri baada ya matukio?
Lazima nikuwe na nilisema nilianza counseling 2020.
Okay.
So nimekuwa counseling session yangu siwezi sema ati ni kitu inaanza leo inaisha kesho. Hapana. Session ni sessions. Unazidi ukifanya counseling for a very long time because kila siku si tunakumbana na mambo mengi huko nje.
Okay. Ni kitu bado unaendelea nacho mpaka sasa hivi?
Yeah, lazima uendelee nacho. Kwa maana
Unakwenda kuona mshauri mara ngapi kwa wiki?
yangu ni more of a, ina depend. Sasa ananiambia sasa tunaweza onana mara moja ama tunaweza kaa kwa mwezi tunaona mara moja. Ni yeye mwenyewe anaamua kulingana na vile anaona state of mind yangu.
Okay.
Yeah.
Kwa wanaume wanaokusikiliza sasa hivi, ni ushauri gani unaweza kuwapatia? Wanaume ambao wako kwenye ndoa, ni ushauri gani unaweza kutoa kwao?
Kwangu nasema ndoa ni kitu ya maana sana. Na ndoa inahusisha watu wawili. Na watu wawili lazima mkue, nyinyi watu wawili mnaheshimiana na kupendana. Unajua kupendana masaa pia kwa ndoa, unajua kupendana ni kitu yenye nyinyi wenyewe inafika mahali mnachagua kuamua tuko hivi na tunafanya hivi. Na kama mwanaume the best thing kufanya ni ongea na watu huko nje. Waambie kama vitu ni vigumu, waambie. Kama vitu viko sawa, sherehekea. Usijifungie emotions zako, usijifungie. Kwa maana hiyo kujifungia ndio inafanya wanaume wengi wanaumia huko nje. Kwa sababu wanaume wengi inaweza kuwa ndoa ama inaweza kuwa si ndoa. Kwa maana relationship iko kila mahali. Kuna relationship kazini, kuna relationship kwenye biashara, kuna relationship huko nje, na kuna zingine za kuaffect. Kama mwanaume unafaa utoke na useme I'm going through this and I need healing, na nini kuongea na mtu, na nini kujitokeza niseme naumia, nisijifinye, naumia. Mimi nilijitokeza, wengi walinicheka akasema mwanaume Mluya anajitokeza anasema anapitia depression. But nilijua nisipojitokeza tutakufa, tutakuzika. Tuna vizuri sana.
Wazazi wako wanasemaje?
My mama mzazi ni mzazi.
Kweli.
Cha maana ni andaa kujua mtoto wangu ako sawa ama yuko sawa. Na akishagundua una amani na unaishi vizuri, of course atakusupport. Hiyo ndio cha maana.
Okay. Kwa hivyo mamako anakupatia support, eh?
Kabisa.
Baba naye?
Marehemu.
Okay. Ndugu zako, familia yako?
Lazima wasimame na wewe. So familia yangu, marafiki zangu, watu wengi wamesimama na mimi sana.
Kwa hivyo
Na hiyo ndio kitu moja nitakuja kusema, as in usipoongea watu wengi hawawezi jua unapitia nini. Lakini ukiongea wengi wanajua na wengi wako willing kusupport.
Okay. Kwa kweli ulivyosema hapo awali kwamba sio rahisi kwa mwanamume kujitokeza na kusema kwamba he, napitia kipindi kigumu, umenielewa eh?
Yeah.
Na ukweli ni kwamba mara nyingi wanawake ndio wanakuwa na a very good support system.
Kabisa.
Okay?
Kabisa.
So I'm very impressed kusikia kutoka kwako kwamba umesimama, kuna watu wamesimama na wewe. You have a very good support system. How did you make that happen? You know, kwa mwanamume ambaye anasikiliza sasa hivi.
Kuna wakati ilifika mwisho. Nikaanza kuwa na mawazo mabaya, nikaanza kujifungia kwa nyumba, sitoki nje.
Mawazo mabaya ni kama gani, Daddy Owen?
Okay. Inafika mahali unaona wewe si hauna maana duniani. Unafika mahali unaanza kujiuliza maswali mengi. Sorry. Inafika mahali unaanza kujiuliza maswali mengi sana. Na usipotoka nje uongee na marafiki, utafute usaidizi.
Yeah.
Kwa kweli haya mawazo, kwa maana depression ni kitu mbaya sana. Ni kama unapigana na mind yako wewe mwenyewe. Your mind is fighting you. Uko huku umesimama, unaona tu mind yako inapigana nawe kabisa. Na kwa kweli chenye nakwambia at that moment ni ukweli inafanyika, vitu zinafanyika. Lakini ni kama mwili inakataa kukubali chenye inafanyika. So mnavutana, mnaanza kuvutana. Akili inakwambia we, hii inafanyika. Mwili inakwambia hapana, haifanyiki. Akili inakwambia hey, kuko hivi. Mwili inakwambia. So ni vita, vita kali sana. Na usipokuwa careful, hizi zote zinafanyika ndani yako wewe mwenyewe. Na wewe mwenyewe utapoteza. So by the time niseme natoka huku nje naenda kuongea, that was my first victory. That was my first victory. Huo ulikuwa ushindi wangu wa kwanza kusema lazima niongee. Mimi niliongea nikasikia wow, umeondolewa.
Mzigo umeondolewa, eh?
Alafu unajua society pia inakuangalia wewe ni mtu kila siku uko hapo Instagram unaandika motivational quotes, unaandikia watu verses za Bible, wanajua ni mtu umeokoka.
Okay.
Hiyo ni kitu kingine pia ilikuwa inanitatiza, nashindwa kama mimi ni mtu nimeokoka, mbona napitia hivi? Nafaa tu kuomba iishe. Umeelewa? Kwa maana kila sana mtu akiniambia kuna shida namwambia omba itaisha. But niko kwa position nashindwa, okay, naomba lakini sioni kama kuna kitu kinafanyika.
Kuna wakati ulishindwa kuomba, maanake unasema wewe umeokoka and siku zote umeamua, umejua kwamba matatizo yote utatuliwa na maombi.
Unashindwa kuomba. Kabisa.
Yanapokupata wewe, kuna kipindi ulishindwa kupiga magoti.
Kabisa. Kwa kweli unashindwa kupiga magoti, unashindwa kuomba. Kwa maana haulali, hauli, haufanyi chochote. Akili yako imezubaa. Hata Biblia unashindwa kusoma. But akili yako ikisharudi sawa, unajipata unaanza kusoma Biblia, unaomba na unajua Mungu yupo. Na kwangu naweza sema kwa kweli, kama si maombi, kama si kuomba sana, kama si kuamini Mungu sana, singetoka hapo.
Nani amesimama na wewe sana ukiangalia tu sasa hivi kufikia sasa? Nani ambaye kwa kweli we usipopata simu yake kwa siku kidogo una panic?
Kwa kweli kuna kitu moja nitasema hapa na sijasema. Nilifanya counseling in secret without anyone knowing in my family. Without anyone knowing. Nilikuwa naenda najificha mahali kwa room, nafanya counseling for 1 hour. Kwa maana sitaki mtu yote ajue. Sikuwa nataka mtu ajue. Na kuna madaktari wenye wamesimama na mimi, kuna mapasta wamesimama na mimi, na nilihitaji kujijua tena mimi ni nani. Ilifika mahali nilikuwa nishasahau mimi ni nani. Nilikuwa sijielewi. Na ukishafika hiyo point, hutaki hata kupigia rafiki. Hautaki kupigia dada yako, hutaki kupigia mama yako, hutaki kupigia ndugu zako. So at that moment hata kushika simu za watu hutaki kushika. Kwa maana uko kwenye shimo, na ile shimo usipochunga unazidi ukichimba ukienda ndani kabisa. So kutoka kwenye ile shimo ndo ngumu, kwa maana ukuta hiyo shimo kila siku ukichimba unateleza. So huwezi ipanda. Unahitaji usaidizi.
Mke wako alisimama na wewe?
Yeah, sawa na mimi.
Watoto wako na umri gani?
Ni watu wadogo.
Okay. Chini ya miaka 5, eh?
Nikisema watu za maswali mengi, unajua tu ni watu wadogo.
Umesema hutaki hesabu ianze kufanyika hapa. Na unajua kuna DCI pale Twitter.
Sitaki maswali.
Hutaki maswali.
Nataka maswali za Massawe tu.
Chini ya miaka 10.
So what? Nataka tu maswali za Massawe.
Yenyewe DCI ya Twitter ni mbaya.
Sitaki maswali.
Tunacheza chini.
Tunacheza.
Nani alikuja na mtoto, wewe ama mke wako?
Kuja na mtoto wapi?
Maanake unajua umebana, hutaki maswali. Ina maana kuna kitu hapo utuelezei.
No, watu wote ni wangu.
Okay.
Watu ni wangu.
Lakini miaka ndio utoi.
Na miaka ndo story.
Ina
Wewe ushaona hata mtu wangu mali.
maana pengine ulipata watoto kabla kufanya ndoa rasmi?
Ushaona watu wangu kwenye Twitter ama kwenye Instagram ama kwenye Facebook?
Never. Never. Never.
Nilisema hao ndio protect.
Okay.
Hizi zingine zote, watu walicheke jicho yangu moja ni chongo, watu wacheke pete, wacheke nini, sawa, lakini watu wangu ndawapigania.
Okay. Napenda spirit yako by the way, Daddy Owen, unavyosema kwamba you don't care what people say katika mitandao ya kijamii, wakikukashifu vile vile. Ni kitu gani kishasemwa kwa mtandao wa kijamii? Maanake lazima lazima moja ikupate tu. Ni kitu gani kishasemwa kwa mtandao wa kijamii kipindi hiki ambapo ulikuwa uko chini na depression kikakuumiza sana?
Mimi nimekuwa hapa 18 years. 18 years in the industry.
Yeah.
Nimeona kila kitu.
Okay.
Nimekuwa hapa before mitandao, before
Okay.
hizo zote nimekuwa.
Nothing puts you down.
So mimi kuna zingine mimi nacheka tu. Because mtu akiongea about jicho yangu, hiyo ni kitu nishazoea.
Okay.
Kwa hivyo siwezi badilisha, as in, so kama jicho yangu iko hivyo, nini ingine nafaa kufanya?
Okay.
Zingine nimeitwa mimi Mluya fake, mimi ni mwanaume fake, mimi ni ama mambo mengi tu walikuwa wanasema ati oh, maybe you don't look like a strong man because ulikuwa toka huko nje ukasema hii ukasema hii because ulikuwa through depression.
Kwa nini?
Hizo nimesikiza. But nikasema kama inanipatia peace, mbona nisiongee? Kwa maana wewe unataka niseme cho unataka usikie. Lakini mimi maslahi yangu mimi mwenyewe, si mimi ndo najua maisha yangu iko vipi na afya yangu iko vipi. So kwangu mimi husoma nacheka. Sinanga ubaya na mtu. Mimi hata baadhi naona wasanii wengine wana delete comments zenye wametukana kwa comments zao. Mimi nachanga hapo. Wewe sema chenye unataka kusema.
Do you answer back your fans?
No, sina, hapana. Ni fun.
Huna hiyo time.
Au no, si sina time, but ni watu wa emotion.
Lakini kuna wakati nataka ukuwe tu petty.
No, ni watu wa emotion eh. Wacha nikwambie kitu moja. Mimi nasemanga hivi. Mimi sinanga hiyo. Unajua huyu fan kitu ya kwanza hanijui. Anajua chenye nimempresentia. So mimi mwenyewe ndo nimepresent kufika pale. Mimi mwenyewe Masai mwenyewe ulitafuta kazi ukakuja hapa ukasema unataka kuwa presenter. So wewe mwenyewe ukasema utajianika kwenye jamii huku nje. Umeelewa?
Ndio.
So wako na right ya kukuambia chenye wanataka kukuambia because wewe ndio umejianika wewe mwenyewe.
Zote positive na negative.
Negative, chukua, it comes with the territory.
Ikikuja unapambana nayo.
Ya wewe chukue, wewe pokea. Mimi nakanga chini naanza tu kucheka.
Okay.
Nitukanwe, niambiwe nini? Sasa hiyo wanasema nimekonda, nina shida. Ni sawa.
Na kweli, what are you weighing currently?
Ah, sijui hata sipimaki.
Nguo zinakutosha vile zilikuwa zinakutosha zamani?
Mimi niko tu sawa.
Unajua sio lazima uende kwa ratili.
Oh, kuna zingine
Unavaa nguo unashindwa, hii safari ya mwisho.
na hapa kuangalia hizi shimo za belt eh. Nitaangalia kesho hii shimo niko.
Uko kwa shimo gani la kwanza? Ama imebidi usonge nyuma.
Watu wananiingilia by the way, lakini hata zingine naambiwa nimekonda, mimi mwenyewe sijui. Mimi mwenyewe sijui. Sitilii maanani. Ya, cha maana ni unajua, fanya kitu moja. Kama una amani, masaa hata huwezi amka asubuhi kuja kazi hapa.
Hakika.
Ya, amani kitu cha maana sana. Ya. So kwangu nishapata hiyo amani, hizi zingine nazo ndadili nazo baadaye, lakini amani. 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 Ilikuwa imenikwepa. Kabisa, sikuwa na amani. Nakaa chini hivi najiangalia, najiuliza maswali. Maswali mengi sana. Maswali yote hayana majibu. Kila siku naamka asubuhi unajiuliza maswali kutoka asubuhi mpaka jioni, hamna majibu. Huwezi jijibu. Ukijibu haifai. Ukijibu haufai. Unajiangalia mwenyewe unajiona mimi si mwanaume kamili, sifai. Na kwa kweli si ni kwa huo muda kitu inafanyikia ndio unajua unafikiria hayo mawazo. Kwa mawazo yote yanakuja ni negative, negative, negative. So unajitafuta wewe mwenyewe, unaanza kujibambanya, unashindwa niko wapi mimi kama Owen Mwatia? Niko wapi mimi kama Daddy Owen? Niko wapi? Lazima ujitafute ujipate. Ukishajipata then utasonga mbele vizuri.
Daddy Owen Mwatia, umesikia eh?
Papa Fololo.
Nakwambia ndio huyo, na amesema kuna kitu noma inakaa. Song inaitwaje? Ama mashabiki wasubiri.
Hata jina bado sijaipea.
Okay.
Lakini nitakutumia usikize kwanza alafu niambie.
Oh, wow, thank you. Una swali kwake 22494, namba yangu ya SMS 0204445975. Daddy Owen, kabla kuchukua maswali ya wasikilizaji kwa sababu ya muda eh?
Yeah.
Kuna msanii kwa jina Sarkodie anadai na kusema kwamba mlifanya wimbo pamoja, wimbo Mungu ni Bwana, ila tu kwamba jamani, simu upokei, messages ujibu. Anasema kwamba ulimtapeli milioni 2. Story copy.
Sasa kwa tuko studio naye hata sasa.
Really? Eh?
Tuko studio. Mpigie.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo mko sawa sasa hivi.
Mimi ni Mkristo. Sipendi maneno mengi. Na mimi
Hiyo story ilitoka wapi?
okay, kwa kweli unasema usanii, the biggest mistakes hufanya kama wanamuziki hapa Kenya ni tunafanyanga muziki bila kandarasi. Yaani ile mzuko umepanda, tuingie studio tufanye, unaelewa?
Yeah.
And then eventually mkiingia studio mjuangi muziki itafika wapi na muziki itafanyika nini. But the best thing ni sahi at least kuna structures zinawekwa, the very good structures zinawekwa sahi za kusaidia wasanii moving forward.
Okay.
So shida inakuanga the understanding before everything ifike to that level. But mkishapata understanding, mambo rahisi.
Okay. Kuna msikilizaji Edgar Ngula anasema kwamba inaonekana ndoa yako ilivunjika kitambo sana, ila tu kwamba wewe ndio ulikuwa unajiforce kwa katika ile mahusiano. Na nikiendeleza swali lake, wanasema mara nyingi kabla ndoa kuvunjika, yani ikikuja kubainika wazi imevunjika, ina maana kwamba ndoa hiyo ilivunjika kitambo sana.
So ndoa ya nani imevunjika? Ya Ed.
Habari Masawe, Ken kutoka Mama, ambie Owen afungue roho, aache kuficha white.
White iko kwa mfuko yake ya right. Huyo mwenye anasema white iko kwa mfuko yake ya right.
Unasalimiwa na Malis kutoka Verona, Italy.
Amesalimika.
Huyu hapa ni John ikiwa Embu, salimia Daddy Owen and congratulate him. Swali ni je, Daddy Owen ni jina kamili ama ni la usanii?
Jina la Daddy Owen ni jina la usanii. Jina langu kamili ni Owen Mwatia.
Daddy Owen is a guilty individual. Wow, okay. His dodgy nature will cost him more in future. He sounds, oh, I don't think so. Na kutofautiana kidogo naye hapo. Kisaka Webuye anasema you sound arrogant, rude and proud. Kidogo natofautiana naye. I know him personally and he's not all those things, by the way. Yani hata nimekujibia swali. Wala please. Muulize Mungu wake amekuja wapi haya mambo ya usherati alafu utengamano ulitokea ama ni shetani alikuwa na nguvu nyingi.
Kwangu nasema kila kitu ambacho kinachofanyika kwa maisha yako Mungu anajua. Na kuna kitu inaitwa the will. The will ni kila binadamu amepewa will ya kuchagua what is right and what is wrong. Na that is one of the most powerful thing Mungu alitoa tupatia. Wewe mwenyewe kuchagua. Bible inasema I give you life and I give you death. But I urge you. Hakusema I force you to choose life. I urge you to choose life. So sisi wote tuko kwenye position ya kuchagua kitu tunajua ni mzuri na kitu ni mbaya.
Okay. Okay. Shike maswali kutoka wasikilizaji. Ya Pora ukiwa Kayole.
Daddy Owen, tafadhali funguka.
Yeah.
You are not opening up fully. Na
For you.
unajua ukija hapo studio ni mtu wa maana na chochote ambacho kinakuaffect ukielezea watu hawataffect kwa sababu shida kama hizo pesa watu wengine. So jaribu kufunguka tafadhali.
Okay. Okay.
Maswala amekuwa swali rahisi kabisa. Ni nini kilisababisha ndoa yako ikavunjika? You are not answering. Unajua huku nje shetani sahii amepambana ndoa nyingi sana. Ukijibu swali kama hilo, tutajua jinsi ya kupambana na shetani katika ndoa zetu. Tafadhali funguka. Masawe, huyu mtu afunguke tafadhali bwana.
Yes baba.
Unajua ni mtu wa maana, nafaa tu asaidie watu wengi Kenya hii. Ha? Owen, unaangu ndiye bwana.
Eh. Shina.
Funguka bwana.
Nishi.
Nishi.
Eh.
Yaani ngumu.
Nishi yani ni nini?
Okay.
Ananiambia wewe funguka.
Juma.
Masawe, habari ya leo.
Yeye. Mzuri sana, swali lako haraka upesi.
Daddy Owen, habari ya asubuhi.
Salama kabisa.
Sasa mimi yangu ni kukupongeza tu kwa hiyo roho ambayo umekuwa nayo, roho ngumu.
Nashukuru.
Hii maisha yenye umepitia inafaa mwanaume akuwe na roho ngumu, na nimekupongeza sana, na ujue mimi ni shabiki wako, ninapenda ngoma zako sana tangu kitambo.
Nashukuru sana.
Mike ukiwa Webuye.
Masai Japani.
Vipi?
Kitu sana madam, mimi naitwa Mike kutoka Ube aka Mzee Sifunji mwenyewe.
Swali lako?
Kwa Daddy Owen bro, mambo?
Poa sana manze.
Huku ni Webuye manzee, Webuye Uluyani, huku Uluyani nyumbani huku hivi.
Kabisa.
Kabisa kabisa napongeza mziki zako. Napenda venye wangu wanafanya, lakini sasa swali langu ni kwamba wewe ndio mwelekezo wetu wa kimuziki kiinjili, wewe ni mja Mungu kabisa bro. Sasa nasikia hapo katika kidogo hali ya ndoa imekuwa ikakusumbua kidogo.
Kabisa.
Kwa nini bro? Na wewe ni mja Mungu kabisa, na wewe ndio tunaika mfano kutoka kwako baba.
Nakuelewa. Nakuelewa.
Sasa hapo ndio swali langu. Alafu swali la pili, umekuwa kando na corona, lakini kuna venye umekuwa chini sana, umeingia chini ya maji kabisa, muda inaendelea kusonga.
Kabisa.
Umetupangia nini kama sisi ni watu wako? Umetupangia nini bro?
Ah, sawa sawa. Maswali mbili mufti.
Amalizi maswali. Ernest, ukiwa huruma, swali ni moja.
Masawe Japan, habari ya leo.
Mzuri, swali lako tafadhali.
Mi swali sina swali, imebaki napongeza tu Daddy Owen, but hii mwaka amenyamaza bwana.
Amesikia. Nora, ukitumalizia swali lako tafadhali.
Daddy Owen, orieno mwana.
Amalai sana bola.
Ndio mlamu. Mimi napenda sana, mimi ni fan wako na I like your courage.
Yes.
Mwanaume huku nje kuna vitu zinafanyika.
Yes.
As long as mtu umejikubali, umejikubali wewe ni nani.
Yes.
So napenda courage yako, keep it up.
Yes. Yes.
Hizi vitu zingine ni pretty petty things.
Nashukuru.
Baby, watu usiangalie, fanya kazi yako, focus life yako na uniambie umetupangia nini.
Yes.
Nimesikia umesema kuna mziki mpya, endelea kutubamba, life must continue with or without.
Yes. Amen. Amen.
Thank you.
Asante.
Sasa wewe ni mtu wa kusema with or without. Si hata umbembeleze arudiane na bibi.
Tumebeleza nini Masawe bwana? Lazima maisha iendelee mama.
Ai Nora.
I like it.
Yes.
With or without, maisha lazima yaendelee.
Yes. Piga hesabu watu wanane, mmoja ndio swali peke yake. Wengine wanane wanasema yes.
Wanakupongeza. Okay.
The majority rules.
Lakini wengi wanaona oh.
Nilikuwa na hesabu.
Hey, finished. I was a bit slow. Yaani amemaliza na hiyo story imeisha hapo, wala ajibu.
Watu wanane.
Wow.
Utaenda na nani?
Okay.
Majority rules.
Okay. Okay.
Yes.
Maneno yako ya mwisho?
Maneno ya mwisho ni cha maana ni I'm celebrating 40 years this week.
Oh really?
Yeah.
Happy birthday.
Ah, thank you. So I'm celebrating 40 years this week. And the most important thing is life is not about mimi peke yangu. 40 years nataka kucelebrate na watoto ambao wamezaliwa na ulemavu. So nitakuwa nafanya kitu kidogo pale Kiwa Kenya na watoto ambao wamezaliwa na ulemavu. Celebrate pamoja kwa maana mimi napenda watoto. Mimi napenda watoto.
Okay.
So napenda watoto sana.
Wow.
So apart from that, I'm launching a book. This book ndio itakuwa na hizo maswali, majibu zenu nyinyi wote.
Ala, okay.
Yeah. So
Kwa hivyo umebana ndo tununue kitabu.
kwangu si kununua kitabu. Kwangu ni historia kwa watoto wangu wajue ukweli.
Okay.
Yeah.
You want to put it in writing.
Yeah.
Okay.
Yeah. So hiyo
Nikikupatia nafasi sasa hivi ya kusalimia mtu mmoja tu, msalimie nani?
hiyo ni setup. Hiyo ni nasalimia Masawe.
I'm with you here. I don't want your greetings.
Hi Masawe.
I don't want.
Mambo?
Yaani nikikupa salamu nafasi ya kumsalimia mtu mmoja pale nje, unamsalimu nani?
Uko sawa? Ndasalimia mafans wangu wote.
Mafansi ni wengi. Sio wingi, ni umoja.
So ndasalimia mtu mmoja, okay. Mbona nasalimia mtu mmoja jameni? Na watu wenye wanasikiza ni wengi. Kwani hii redio imewekwa mtu mmoja anasikia?
Safari mwisho nilikuuliza hilo swali nilipokuhoji na ulimsalimia mke wako.
Ndio nimekwambia everything I say naunganisha piga rewind na wewe mwenyewe unajiingiza kwa msiba, wewe mwenyewe unajipata mwenyewe umejiingiza kwa trap. Before niseme kitu nishapiga hesabu zangu.
Tafton kakako yuko wapi siku hizi?
Ako sawa, ako sawa, ako sawa salmini.
Mwenye hulu amenyamaza sana.
Ah, ako sawa salmini. Yuko biashara mingi lakini yuko sawa.
Okay, aliacha muziki lakini officially.
Mtu hawezi acha muziki. Muziki ni kuna vitu vingi unajipata unafanya ambapo muziki inakuja inakuwa okay. Kuna age ambayo una concentrate na muziki peke yake. But kuna age inafika una concentrate na muziki, biashara na vitu vingi. So huwezi acha muziki useme nimeacha muziki.
Okay. Okay.
Huwezi.
Wajua wengine katika mitandao ya kijamii walikuwa wanasema kwamba huenda hali ya fedha ilisababisha kwa ndoa yako kusambaratika. Mke wako aliweza kupata mtu kidogo na hela kukushinda. How did that make you feel ukisoma maoni ya kama hayo kwa mitandao?
Yote ni vanity. Oh, oh.
Vanity, oh, bila Yesu ni vanity. Vanity. Fedha ni fedha, fedha kama una Yesu, fedha si kitu ya maana.
Inakuja inapotea.
Ah, pata potea.
Okay. Daddy Owen anasema asante sana.
Mimi nashukuru.
Majaliwa.
Nashukuru sana for taking your time kunipigia, kuniambia kuja studio tuongee.
Ehe.
Nashukuru sana. I don't take this for granted. I always appreciate. And just to say it on air, you are the first people to call me kuniuliza niko aje. Thank you so much.
Yeah.
It meant a lot.
Karibu, karibu.
Yeah.